Kwa 35,000 huko mwanamke. Na ninavyokujua na hiyo ujinga wako, unachagua ipi?
Mimi nitachagua mwanamke. Acha kufananisha wanawake na vitu vya ajabu bana. Yaani 35,000 unakunywa bia mbili, unalewa, unamwaga radhi mbele ya watu. Lakini ukipata mwanamke tena, ukimpata mwanamke kama Boi ameumbika kuna namna.
My Lord, I wonder.
Nachagua 35,000. Kwa maana gani? Tarehe 10 mwezi wa 8 Tarangire bana, kwa 35,000 unafika Tarangire, unakula, unatalii, unaangalia wanyama,
Shilingi 35,000.
Unafanya hivi vitu vyote niliyokuambia. Niamini mimi.
Wewe ni mjinga bana. Kama ni 35,000 kweli, ina maana 35,000 ni chakula ipo.
Unakula,
Nitamuona simba, ina maana.
Unamuona wanyama wote unaotaka unaona kwa shilingi 35,000 tu Tarangire.
Lazima ama zangu ama za hiyo Tarangire, lazima niende.
Karibu, karibu tuende.
Kama ni 35,000 tu, lazima nitaenda. Ila
Mimi si unaniamini? Niamini mimi.
lazima kwa hiyo 35 nitatafuta na mwanamke pia.
Unaenda na mwanamke? Ah, sasa ukija na mwanamke, ukija na mwanamke inakuwa ni 70,000.
Nitatafuta kule.
Kwa hiyo karibu.
Nitatafuta kule, kwani hawana au mnaenda ni wanaume peke yenu?
Ah, wanawake watakuwepo, karibu.
Okay,
Usije kumwacha Boi lakini.
Ah, Boi mimi simtaki, bana, nishamtapika.
Eh?
Boi nimeshamtapika. Na tafuta mwanamke sasa hivi yuko na rangi fulani hivi, ni rangi ya mtume.
Kisa-
Lakini jaribu kukumbusha watu kwamba asma kama ni ndugu zangu wa Katesh. Akakasi kung watu wa Katesh. Sisi tunaongeza kitu kidogo. Asma tunaongeza 6,000 ya kwenda pale Ubuyuni, ni inaitwa wapi?
Kwenda? Mbuyuni, Mbuyuni, njia panda Tarangire.
Ubuyuni pale. Alafu na kurudi 6,000. Ina maana kwamba ndugu zangu wa Arusha wakishatoa 35, ina maana hiyo jambo inakuwa ni imeisha, kwenda kurudi chakula na kitu ingine. Kwa sisi wanangu wa Katesh tunaongeza 6,000 6,000, ina maana inakuwa ni 12,000 kwenye 35, hapo inakuwa ni kitu kama 47,000. Ina maana 47,000 unapata maservice, ina maana utakuwepo na mimi ambaye wanawake jamani, jitokezeni kwa nguvu na kwa wingi. Ina maana nimeshaachana na Boi. Kwa hiyo bahati hii ya dhahabu kama hii inaweza ikamwangukia yoyote. Kwa hiyo karibuni sana, ina maana joeni niwaambie tu kiukweli, huyu ana mke na watoto 6 ambao pia watoto wawili walishafariki, wanne ni wazima. Kwa hiyo huyu msije mkategemea mtapata kitu hapa. Angalieni kwangu tu, ina maana hilo jambo limeisha.